Zita, kivuli cha Kibena kina thamani sana katika ukoo wangu na katika mbago ya Umungi. Sasa kuna uzembe mkubwa sana unaofanyika.
Ni uzembe gani huo mkuu? Mbona mimi nimekuwa mtiifu kwako kwa muda mrefu sana?
Badala ya kuwa mlinzi wa Kibena, sasa wewe umekuwa shoga yake. Yaani kila wakati mnapiga tu umbea na kucheka cheka ovyo, badala ya kupambana ili tujue tunauzikaje mwili wa Kibena.
Hapana mkuu, nilikuwa nampa ukaribu Kibena ili niweze kuiongoza nafsi yake vizuri bila ya shida yoyote ile.
Zita, unanisaliti kwa bei ya sagula sagula.
Hapana mkuu.
Kicheko, acha unachokifanya. Zita Mwanakombo ni kijakazi wangu mtiifu sana, hivyo ukimfanya kitu kibaya sitovumilia kuwepo hapa.
Kibena, wewe uko chini ya himaya yangu, hivyo huwezi kunipangia chochote hapa.
Wewe ni mtu mbaya Kicheko, huwezi kujali furaha ya mtu mwingine. Kicheko, wewe ni shetani.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu mpaka.
Ni jambo linanisikitisha sana. Mimi nawaambia kabisa watoto wangu, njoeni huku kwa baba, njoeni kwa baba. Wanaenda upande wa mamani. Upande wa mamani kwenyewe hawana hata huruma. Hebu angalia, wamemnyenga nyenga binti yangu, mwisho wa siku wamemtoa kafara, sijui wametoa msukule. Jamani. Alafu unakuta kukuta familia zingine wanaanza kusema, "Oh, tumechuma mali pamoja, tumetafuta pamoja." Oh, mwanaume akifa wanataka kudai urithi. Kuchuma pamoja vipi? Yaani kuchuma pamoja wewe na mwanamke mnachuma pamoja, mwanamke anaosha vyombo ndio anasema kabisa mmechuma pamoja. Huu si ushenzi huu. Ni ujinga original kabisa huu. Hebu tazama sasa hivi binti yangu mimi wanamfanya msukule. Yaani mimi naishi kwenye kibanda kama hiki, lakini binti yangu wanamfanya msukule, anaenda kuitia mali hivi. Anaenda kuitia mali. Kweli? Ah, mimi kama baba yao mdogo, mimi siwezi kukubaliana na hili. Nasema hili jambo nitalimaliza mwenyewe. Wao si wataki kunipa binti yangu, wanamng'ang'ania. Sasa mimi nitamzika kwa namna yoyote. Kama wao wamemficha, huu mgomba utasema. Kumbavu kabisa. Alafu yule mjomba wao mimi simuelewi kabisa yule. Yule anaonekana kama mshirikina mshirikina. Yule anajifanya mganga mganga yule. Ah, vijana. Karibuni sana vijana wangu. Lakini niwapongeze sana kwa utiifu wenu. Na mimi kama mnavyoniona nipo kwenye maandalizi yangu ya mwisho ili kulikamilisha hili jambo.
Mr. Uchebe, hizi ni tano hizi, sio 32, tuchekeshi ujue. Macho macho. Sawa, tutafanya hiyo kazi mzee.
Alafu mzee, mimi nataka kuuliza kitu kimoja kuhusu msiba. Mbona hujatoa taarifa yoyote hapa mtaani?
Vijana wangu, mimi acha niwatosheleze. Ukweli ni kwamba msiba huu hauna matanga wala kilio. Huu msiba ni wa Kizalala. Si mnanielewa?
Mzee, angalia hizi misheni nyingine, sio misheni impossible, misheni feli mwisho tutazinguana. Kizalala alikuwa anaishi hapa mtaa Mtego Tamba mzee. Kuwa makini mzee wangu. Nashika na mashati.
Alafu mzee, huyo Kizalala msiba wake mbona hauna matanga na watu wasilie msibani na wakati nyie ndugu zake mpo?
Mnanifurahisha sana vijana. Iko hivi, Kizalala sio mtu. Bali Kizalala maana yake ni hivi, mtu yoyote atakayekufa bila kupata mtoto, basi huyo mtu Atazikwa Kizalala. Kwa hiyo hata huu msiba ni msiba wa namna yake. Kwa hiyo haya mambo mengine yote niachieni mimi.
Sawa mzee. Lakini sasa ule usiku tulivyoachana tulikutana na kitu cha ajabu sana mpaka tukaogopa.
Mliona kitu gani? Na kitu hiko ni cha namna gani?
Wewe utakuwa msukule mzee tu. Kuwa makini mzee wangu. Mishoni nyingine jao hizi.
Tena umesema wanataka kuzikwa.
Wewe si unataka kuzikwa? Sisi tunataka kukuzika kweli, tuonyeshe uchizi. Utaila kama tumetoroka Mirembe. 4 5 si atuchekeshi.
Basi sawa vijana wangu. Mimi nimewaelewa na nimeyapokea maneno yenu kikubwa sana. Na niwape hongera kwa ujasiri huu ambao mnanionyesha wakati huu. Sasa basi, haya mambo mengine yote haya niachieni mimi muungwana. Nitajua namna gani nitafanya. Sawa sawa? Ehe. Kama wameuchezea moto sasa hivi ndio tutamalizana. Tutaoneshana ujinga. Ehe, nimekumbuka. Wakati mpo hapo, hakikisheni hapo hamgusi kitu chochote. Manake msije mkagusa kitu hapo, familia zenu zikaja kuwatafuta. Mimi sitaki shida, sitaki kesi na watu. Mmenielewa?
Sawa mzee, tushakuelewa.
Sio mnasema mshanielewa, alafu hamjanielewa. Hasa wewe vinywele.
Basi ongea sana na mataarabu nini? Ingia ndani mzee, choma huko.
Vinywele. Kuwa makini sana. Maana naona bangi zimekukolea wewe kuliko mwenzio.
Wakuu, nataka kujua Njenje ameota anafanya mapenzi na kiumbe gani? Kwa ukuu na uwezo wa huu mkoba wenye uchawi mweusi, nahitaji kujua Njenje amenisaliti na nani. Nataka kujua haraka mara moja, hata awe jini mahaba. Nataka kukutana naye haraka mara moja, kwa sababu sitaki mtu yoyote au kiumbe chochote kimkaribie Njenje. Njenje, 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 nakuita mara tatu. Kwa nini kila nikikuangalia kwenye rada zangu za kichawi sikuoni? Inaonyesha dhahiri una mpango wako wa kando dhidi yangu. Itakuwa kuna machafu unayoyafanya hutaki mimi nijue. Ole wako ni baini unanisaliti. Utakufa kifo kibaya Njenje, na mimi nitahusika kwenye kifo chako. Sipo tayari kusalitiwa na kiumbe chochote. Nakupenda na nina wivu na wewe. Ole wako nigundue hata kuna nzi kakusogelea, utakiponza.
Haya, Mama Kabichi nimekuja. Haya, niambie sasa, maana mimi Mama Kabichi kiukweli sikuelewi.
Wala sina mpya, yote mitumba, ila nitaka kukuambia tu kuhusu mjomba wako.
Nakusikiliza.
Unajua Jagwa yupo chini ya himaya yangu sasa hivi, yaani hafurukuti. Kwa hiyo nakuomba kwa hili, nakuomba uwe mvumilivu mpaka pale nitakapomaliza kazi zangu.
Mama Kabichi, eh? Sisi mjomba Jagwa ndio mjomba pekee aliyobaki katika familia yetu. Yaani yeye ndio nguzo imara, eh? Eh? Sasa wewe ukifanikiwa jambo lako Mama Kabichi, eh? Sisi likitokea tatizo tutakimbilia kwa nani? Hebu muone huruma, tuone huruma sisi yatima tuliobaki.
Sisi yatima ujue Mama Kabichi.
Njenje. Sasa hilo mimi linanihusu nini? Eh? Kama mjomba mjomba wako wewe. Au unataka na mimi sasa nianze kutoa siri zako, si ndio?
Ah, Mama Kabichi. Sasa mbona unafika mbali sana? Mambo ya kutulia na siri mimi na wewe sasa yameanza lini mambo hayo? Yameanza lini Mama Kabichi na wewe? Hivi kweli utoe siri zangu na mimi nitoe zako? Nipata kalika cha Simba hapa.
Basi kaa kimya. Tena ukae kimya kabisa kama hujui kitu. Vinginevyo nitamwambia Mwasi kila ulichokifanya usiku na Kibena, malaya mkubwa wewe. Ha? Wewe unajifanya sharukani wa bongo, si ndio?
Jamani, Mama Kabichi. Lakini wewe si ndio ulinishauri? Eh? Tena umenipamba kabisa kwa mapambio. Oh, utatuheshimisha sisi, tunataka kujua, tupate mafunzo. Alafu unanigeuka asubuhi kweupe. Mama Kabichi, ona hata haya basi, mtu mzima wewe. Kuna umri ukifika uone haya, sura imeumbwa na haya. Alafu kitu kingine usichokijua Mama Kabichi, hiyo siri ukiitoa kwa Mwasi nimekuisha. Na kuomba unitunzie hiyo siri. Bila hivyo mimi Mwasi namjua. Ngama na maji ya maiti yataishia mwilini mwangu, nitakuwa zwe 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 zwe.
Basi sawa. Kama utachunga kwa kamdomo kako kuhusu Jagwa, na mimi nitanyamaza kimya, vinginevyo nitalilipua bomu bomu. Wewe unajua siri yangu na mimi najua siri yako. Hapa ngoma draw. Ina maana Pacome tatu, Mpanzu tatu, ngoma draw, no vuvuzela.
Da. Nashindwa kabisa kumtetea mjomba wangu yani. Nashindwa. Ah. Mambo yashakuwa mazito haya. Ila sasa nini Mama Kabichi? Mimi naomba unisaidie jambo moja. Ukifanikiwa kutoa hiyo sadaka yako. Sasa ikifika ile siku Mama Kabichi ya kula nyama, ile siku ikifika, chonde chonde Mama Kabichi, chonde chonde, naomba mimi kichwa nisikione. Unajua Mama Kabichi, Jagwa amefanana sana na Bi Mkubwa. Na zile mustachi zake kama muhindi wa kusini, yani zinatia huzuni sana, zinatia huzuni sana Mama Kabichi. Yani mimi sijui hata nifanyeje.
Basi sawa, wala usijali. Tutakupatia take away na nyama itafikishwa hadi nyumbani kwako. Hilo nalionaje hapo?
Basi kama ni hivyo itakuwa vizuri Mama Kabichi. Mimi nitalipa pesa ya delivery. Lakini kusema nitakuwa pale nione kabisa mkono wa mjomba ule, eh? Nione mguu wake, kisigino, eh? Ah, hiyo kweli sitoweza. Na kicheko yule anavyopenda kula. Ah, haiwezekani. Basi kama umeamua hivyo tutunziane siri sawa. Ila mimi nakubali kishingo upande kabisa Mama Kabichi. Yaani mimi usinione hivi, yule ndo mjomba nguzo kabaki. Na yeye yule. Haya.
Bwana nyamaza kutiatia huruma hapa bwana. Hebu nenda.
Ushampata, anapenda mademu mjomba yule. Oh.
We Sala. Sala utuli nyumbani kwenu. Sasa ndo nikasirikia shogangu. So mie, si Pascal kashindwa kuambia nakupenda na nikasirikia mie. Huyu naye jau. Huyu utakuwa upwiru unamsumbua. Sipendi wanawake weusi mimi. Yaani ananuna tu bila sababu. Sasa mimi ndo nimekosea. Pascal na yeye.
Za huko mama. Ba mdogo wa jambo.
Achaga umbea na wewe. Mtoto mdogo umbea kama nini?
Jamani, umbea wangu mimi sasa uko wapi hapo? Si umesema mwenyewe nyumba nzito, sijui usiku na weweseka, bora uende ukalale kwa baba. Sasa nakuaje mbea hapo jamani?
Sasa kama kichwa changu kilikuwa kizito, ulitaka niendelee tu kubaki hapa?
Basi aishi. Jana mjomba alikuja wangu wangu hapa.
Amekuja kusemaje? Na umemwambia nimekwenda wapi?
Nilimwambia umetoka mara moja, na yeye akaanza kusema eti amepata maono kuhusu Kibena.
Umeona? Mimi nakwambia tatizo lipo kweli Nadia. Hebu ngoja kwanza niende kwake nikamsikilize. Ila ipo siku utakuja kuamini katika hili.
Kwa shoga yangu ndo kama hivyo, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Sitakuwaje siku hiyo ndugu yangu.
Nakwambia uzi wenyewe umetoka uzi pambe.
Sio shida zangu, tabaruza nataka nilalue kijora. Sitakuwaje?
Yaani sipati picha inavyokuwa. Mamdogo, shikamoo.
Marahaba na mambo.
Poa mamdogo, za siku.
Safi, karibu.
Asante. Ndo kama hivyo. Mambo yako moto dada.
Mambo ya hatari. Mimi nishatoa nusu hela, sijui wewe ndugu yangu.
Nachelewa mwenzio. Kila kitu tayari.
Ah, tunaona mbaruzi wa makeup. Watoto wa mjini.
Au sio? Nakwambia, yani hivi nimejipanga haswa.
Haya.
Achana na kwa Mwajuma, kwa Mwajuma.
Sasa ujilambe siku hiyo hapo unafika umepauka.
Naanzaje? Wewe utaona.
Habari yako Shazadi? Nimefurahi kukutana tena na wewe.
Sisi hatujambo. Bila shaka safari yako imekuwa nzuri na yenye mafanikio makubwa Njenje.
Aswa, aswa. Safari yangu ilikuwa njema kabisa. Yaani nimekwenda salama kwa usahihi na nimerudi salama. Na pia nimebahatika kufikisha ujumbe ulionituma kwa usahihi kama ambavyo umenielewesha. Lakini nimezidi kuwasisitiza kwamba waendelee kuulinda mwili wa Kibena kwa maelezo ambayo sisi tumewapa.
Vizuri sana Njenje. Ila safari yako hii imefanya watu wabaya waanze kuwa na wasiwasi kuhusu wewe. Jitahidi kuwa msiri sana kwenye mambo yako Njenje. Na pia kuna jambo ambalo nabaini ni kwamba Kicheko ameshajua mpango wako.
Ni Shazad, namfahamu vizuri Kicheko. Light kama angekuwa ameshabaini jambo hili basi angelipuka sana. Lakini mpaka unamuona yupo kimya, ninajua hajafahamu chochote kile.
Njenje, adui ndiye mtu hatari sana kwa kubadilisha mbinu, hasa pindi atakapokufanya shambulio. Na unatakiwa ujue kwamba kuna jasusi ambaye anakufuatilia kila hatua zako, na cha ajabu zaidi anajificha bila kuonekana.
Shazad, ni nani huyo?
Hebu nisaidie kuzitoa hizi tongotongo zilizopo katika macho yangu ili niweze kuona hata vile vilivyokuwa gizani. Haiwezekani Shazad. Hii inawezekana vipi?
Nilijua utapanic, ila uharabu husema mahma twala lailu la budda min tului alfajri, usiku hata uwe mrefu kiasi gani, lazima alfajiri itachomoza. Unachotakiwa kujua Njenje, sijawahi kuyatupa maneno yangu hata siku moja. Hebu jaribu kufanya uchunguzi, ipo siku utabaini hili swala.
UVUNGU mpaka uiname uvungu.
Mjomba,
Vipi ndugu yangu?
sio vipi, nimechoka. Tumetoka huko tulipotoka mpaka tunafika hapa, sioni dalili zozote za kufika kwa huyo mganga. Kiukweli kabisa nimechoka, sioni chochote, sioni kilinge, sioni dalili za nyumba yoyote. Naona tu msitu, tunaendelea tu kupita kwenye msitu. Huniambii chochote, yani unaambia tutafika, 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 tutafika mpaka saa ngapi?
Sikiliza nikwambie mjomba, kiukweli hata mimi hii hali imenichanganya leo. Kiukweli hata mimi siku zote huwa naendaga huko. Panakuwa mbali sawa, lakini hapajawahi kuwa na umbali wa kiasi hiki ambacho tumetembea leo. Nashangaa kila tukitembea hatufiki, mpaka nikaa najiuliza tumekosea njia, lakini ukweli njia ndo hii ambayo napitaga mara kwa mara.
Mjomba, mimi naendelea kuchanganyikiwa tu kwa sababu sielewi kinachoendelea kutokea hapa. Na kuheshimu sana mjomba wangu na kutii kwa kila unachokisema, na kwenye hili jambo mimi ndo nilikuwa nalitaka sana kuliko wewe, lakini kiukweli naenda kuchoka na kusema hivi kwamba tumechezewa. Kwa sababu gani? Haiwezekani tunatembea kutwa nzima toka asubuhi, umenikurupua twende kwa mganga, mimi nikafurahia leo nikasema kwamba leo hii tunaenda kumchukua mganga ama tunaenda kufika kwa mganga tukamwelezea shida yetu atunusuru kwenye kijiji chetu cha Chasimba. Mwisho wa siku tunatembea tu, tunatembea tu, tunatembea tu, hatufiki. Nikikuuliza unaniambia twende tu hapo, nishai kufika, namjua, hana wasiwasi yule mganga, hatufiki. Nimechoka, nimechoka na nikusanue tu, ninahisi kwa 100% tumechezewa.
Ni kweli mjomba, hata kama tumechezewa. Raha ya mchezo ukishajua kabisa kwamba watu wamekuchezea na ukaujua mchezo, ndo raha ya kutegua. Sasa sisi kama tumeshajua kabisa kwamba tumechezewa, hapa tushategua mtego, hatuna budi kuendelea na safari. Hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tuendelee na safari. Vipi?
So vipi?
Nyie twendeni! Twendeni, mnasubiri nini?
Mjomba, unamwona yule? Mjomba, nyinyi mko watu wawili. Mjomba, wewe sio wewe, sio yule mjomba.
Twende, twende!
Wewe, mjomba nyinyi wawili.
Ndio, ni mjomba, nisubiri.
Asante sana mkuu wangu, na kuahidi kuanzia sasa nitatekeleza wajibu wangu wote na sitokuwa tena na huruma. Yaani
Mimi ndo nimekuleta Zita. Nenda kwa Kicheko muombe msamaha. Najua amefanya yote haya ni kwa hasira.
Alafu baadaye nitakwambia kwa nini nimekuita hapa.
Hapana! Kwa sasa sitaki tena kuwa msaliti, kwa maana maumivu niliyopata ni makali mno. Kwa hiyo naomba uondoke mbele ya macho yangu.
Mwanakombo, wakati wa kuwa huru umefika, hivyo usiwe na oga.
Kibena, leo tuko wawili tu, hivyo natumai tutaongea kwa utulivu na tutaelewana.
Sina muda kuongea na wewe Mwasi. Siku ya leo ilianza vizuri, lakini naona inaisha vibaya. Kwani Zita Mwanakombo amepata matatizo makubwa sana.
Kibena, utake usitake, lazima tuongee. Naomba uniambie ukweli. Usiku wa leo Njenje alikuwa na wewe? Na kama ukataa kusema, nikafanya uchunguzi nikabaini, nikijua ukweli, basi umekwisha. Lazima nimwambie Kicheko kila kitu.
Mwasi, mimi naogopa sana. Kicheko ana roho mbaya, anatisha sana. Sitaki kuonana naye kabisa. Amemuua Sauda na mpaka sasa sijui Zita alipo.
Usiogope. Nipo hapa na nitakusaidia. Naomba uniambie ukweli. Usiku wa jana Njenje alikuwa na wewe, si ndio?
Mwasi, kiukweli usiku wa jana Zita Mwanakombo, umerudi?
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu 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 uvungu mpaka uiname